Sukari yao upande wa Tanzania bara. Kwa tukadhani haya mambo ya sukari huwa yanakuwa na changamoto zake. Kwa tukadhani tufafanue kidogo ili kutoruhusu upotoshaji au mitazamo ambayo inaweza ikaonyesha kuna ukinzani kidogo. Sasa ningeomba nianze kwa kueleza hali ya sukari. Malalamiko ya mwekezaji mmoja kutoka Zanzibar ambaye ni kiwanda kinaitwa Zanzibar Sugar Factory Limited ya Zanzibar kuhusu walichodai kuzuiwa kuuza sukari yao upande wa Tanzania bara. Kwa tukadhani haya mambo ya sukari huwa yanakuwa na changamoto zake. Kwa tukadhani tufafanue kidogo ili kutoruhusu upotoshaji au mitazamo ambayo inaweza ikaonyesha kuna ukinzani kidogo. Sasa ningeomba nianze kwa kueleza hali ya sukari nchini. Nchi yetu kwa mwaka inahitaji tani 630,000 za sukari, na uzalishaji wa ndani kwa Tanzania bara sasa ni kitu. Hizi takwimu za Tanzania bara kwanza. Sisi tunahitaji tani karibu 630,000, na kati ya hizo takriban tani 485,000 ni sukari ya matumizi ya kawaida, ile ambayo inatumika kwa matumizi ya kawaida majumbani. Lakini kati ya hizo kuna tani kama 145,000 hivi elfu huwa ni ile sukari wanaita ya viwandani, ni sukari maalum inayosaidia utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kama soda na vinywaji vingine viwandani. Lakini mahitaji kwa ujumla ya kitaifa kwa upande wa Tanzania bara ni tani 630,000. Sasa kwa maana ya zile tani 485,000 ambazo ndizo zinatumika sana majumbani, hatujaweza kuwa na uzalishaji wa kutosheleza kama nchi, na mtafahamu kwamba serikali ina mikakati mingi sana. Tunaanzisha mashamba makubwa Mkulazi, kuna viwanda vingine vinakuja Bagamoyo vya kwa hiyo kuna nakisi. Mahitaji ni tani 630,000, lakini kati ya hizo tunahitaji tani 485,000 kwa ajili ya matumizi ya viwandani, lakini kuna nakisi kwa uzalishaji wa viwanda vyote vya Tanzania bara. Ukichukua na wale watu wanaitwa wazalishaji wadogo wadogo, viwanda na wazalishaji wadogo wadogo, tuna nakisi ya tani zaidi ya 130,000 Tanzania bara. Ndio maana huwa mnasikia kuna wakati serikali inatoa vibali vya kununua sukari kutoka nje. Kimsingi huwa tunatoa vibali kwa muktadha tu wa kuziba ile nakisi, kwamba kama nakisi ni 130,000 au na kitu hivi, basi tunatoa vibali kwa wafanyabiashara kuweza kuleta hiyo kuziba hiyo nakisi. Sasa hizo ni takwimu kama mmezipata vizuri kwa upande wa Tanzania bara. Sisi kama serikali tunamshauri tu cha kwanza aendelee na kuzalisha sukari kwa lengo mahususi na pana la kukidhi mahitaji ya wananchi wa Zanzibar. Hatuwezi kutengeneza mkanganyiko kwa kuruhusu sukari iuzwe kutoka Zanzibar kwenda maeneo mengine ikiwemo Tanzania bara, wakati wananchi wa Zanzibar wenyewe wanahitaji ile sukari kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunamwasa tu na kumpa rai yule mwekezaji, ni vyema kwa sasa badala ya kulalamika kwenye vyombo vya habari akaendelea kuzalisha na kukidhi soko la Zanzibar ambalo kwa sasa kwa kweli bado hajaweza kukidhi. Lakini la pili, kwa ujumla wake serikali msimamo wake ni kwamba tutaendelea kudhibiti soko la sukari nchini ili kudhibiti uingizaji holela wa sukari ambayo nyingine inakuwa hata haifai kwa matumizi ya binadamu. Lakini vile vile tunakwenda kisayansi, kwa maana kwamba lazima tulinde soko letu la ndani, lakini ni pale tu ambapo kuna nakisi kidogo kwenye uzalishaji wa ndani ndipo tutaruhusu kuingiza sukari kutoka nje. Na ifahamike kwamba mara zote ambapo kumekuwa na nakisi, serikali imeruhusu Kama ambavyo mwezi uliopita tu, kwa taarifa yenu, tumetoa vibali vinne, kwa maana ya vibali kwa makampuni manne ili waweze kuingiza sukari ambayo ni ile ya nakisi. Kwa hiyo hili soko la sukari tuendelee kusisitiza kwamba msimamo wa serikali ni kwamba hatutaliacha likawa holela. Tutalinda viwanda vya ndani kwa maana ya kuhakikisha vinapata soko, lakini ni pale tu penye nakisi ndipo tutatoa vibali vya kuruhusu bidhaa hii iagizwe kutoka nje. Kwa hiyo nisisitize tena, na kwa upande wa Zanzibar kama nilivyosema, kwa sababu huyu mwekezaji na of course kilikuwa kiwanda cha serikali kabla hajabinafsishiwa, alikuwa takiwa kukidhi soko la Zanzibar na hajaweza kulifikia hata nusu. Kwa hiyo naye nisisitize tena na tena na tena, kwa kipindi hiki msimamo wa serikali ni kwamba endelee kukidhi soko la Zanzibar. Patakapohitajika mahitaji au akakidhi kwa nakisi tena kukawa kuna ziada, taratibu siku zote tutamruhusu kuendelea kuuza upande wa Tanzania bara na hata maeneo mengine.